Kwamba zaidi ya familia 300 katika mtaa wa Gachie, kaunti ya Kiambu, zinahofia mkurupuko wa maradhi baada ya nyumba zao kuzama kwenye maji taka yaliyosababishwa na mafuriko. Walioathirika na hali hii wamelazimika kutafuta hifadhi ya muda kutoka kwa marafiki na majirani, huku hatima ya wanafunzi walioathirika na mafuriko hayo kurudi shuleni wiki ijayo ikisalia kitendawili baada ya vitabu, sare za shule pamoja na vifaa vinginevyo kuharibiwa na maji. Wahisani kwa ushirikiano na polisi wamelazimika kuingilia kati kutoa misaada ya vyakula pamoja na malazi.
Wakati yenye tulikuwa tumelala tukasikia vitu zikaanza kuanguka kwa ndani ya nyumba. Kuamuka tukapata ni maji, kusimama ndani ya nyumba tukapata maji inatufikia kwa magoti.
Iliingia mpaka ikachukua kitanda yangu ikaenda kwa maji, bamburengeti, chakula ikaenda.
Tuna wasiwasi mkubwa kwa sababu hata watoto uniform zote ziko kwa maji, vitabu ziko kwa maji.
Sijaweza kuwa nikienda kazi tangu hili janga litendeke.
We are here to help the people, be with them, to give them hope that there is light at the end of the tunnel.
As a leader, I'm very happy today for Oshwal for coming to rescue our people, because this is part of our humanitarian response.